Hatuwezi Naweza kuvuruga pia wewe.
Mkono chini.
Sawa.
Jaribu, hebu nijaribu. Kama hujawahi kupigwa na mwanamke, kijana nitakutandika. Ukishachoka kuwa housemaid sasa hivi utakuwa marehemu.
Nanasi hilo kwa macho ya kawaida sio nanasi.
Na huyu Kendi mdogo.
Usilete kienyeji yako na yako wapi? Una nyamaza sasa, hata una pesa. Sasa nini?
Usingoje niongee.
Wala John.
Wewe ni maskini tu kama mimi.
John, chakula hicho. Kurukuta mantelele.
Tusaidie daktari. Tutakufa na director sisi wenyewe tumekula wawili. Daktari. Tutakufa.
Bado sijampenda, nataka nimuoe.
Wacha pupa silver dima na kupenda weni vila nashinda kuku daily kameganda. Wengi mtani wanapenda kumuhanda weta na wakatajo yeni pete we chanda maniga. Wacha kumudhulumu huyu atakufanya biga. Akona kila kitu sura pia di mahaga. Apendi pesa zako yesi kama gold digger. Ali kutoa biga na ka kufanya wina ukao wa John Cena. Mbono sasa unamukana badan. Sio fair manze.
Wacha zako bro.
Sio fair manze.
Wacha zako.
Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umuoni wa mana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi?
Mambo vipi? Johncena Silver. Hii ni Johncena Silver TV na kawaida tu ni kama kawaida. Subscribe, like, comment and share. Daktari unawaambianga wa subscribe?
Wapige kidofu hicho subscribe.
Leo tuko familia mingi, familia mrefu sana. Naona ni kama uko nampenda nao nini. Na Kendi, mambo vipi?
Poa poa. Unaweza niruhusu nikae hapa?
Kwa nini? Si ukae mbali huko kwa bwana wako, kila mtu na bwana wake.
Wala Kendi ashaanza vurugu. Kendi.
Wenivuta kwenda wapi? Hapa sitoki. Sitoki.
Ni nini?
Nini inaendelea?
Huyo ni nani?
Unashangaa.
Kwa hivyo umeangukia?
Joni.
Sasa hata hamjajua.
Huyu ni kakaangu nyumbani, kazini yangu huyu.
Na unamshika shika. Kazini yako unashika.
Huyu msichana hapa simuamini kabisa. Amevuruga kazini yangu kichwa mpaka yuko normal.
Mbako na mhaga kabisa.
Hata simtaki hapo karibu.
Leo kuna maneno hapa.
Utashangaa.
Wala mambo yapo hapa Joni, utayaona mambo. Mambo ipo Joni. Hapa leo mambo makubwa tu.
Mambo makubwa kweli.
Ino kapata maino baridi ile. Sasa ana neno huyo. Kaachwa hadharani ino wapi vurugu ulio nayo oya.
Alituita oya siku ingine.
Ino kaachwa.
Mimi nashuku hapa kuna wapenzi hapa ni kama wanatucheza. Ni kama wanatucheza hawa mbaya sana. Unaona wapenda nao wameshikana wote pamoja. Au sio?
Wala Joni, usiwe na tatizo hapa, wala hakuna wapenzi hapa. Upo. Hakuna wapenzi Joni.
Kwa hivyo si wapenzi.
Hapa hakuna wapenzi.
Bibi ya kwanza na ya pili.
Yule Joni niliyekueleza kwamba namwendea mtu kisha nije, ni yeye nilikuwa namwendea.
Huyu?
Ndio.
Nani? Huyu ni nani?
Na wala huyo ni familia lake Devi.
Ah, si mpenzi.
Yule sio mpenzi Joni.
Oh, Kendi anakurupuka tu.
Wala Kendi wasiwasi umemjaa sasa, hana ufahamu wa lolote.
Haya haya.
Maana yule Kendi, wacha ukendi.
Na drama usimwambie atulie.
Kuja ukae hapa.
Sasa sisi kwa
Kuja ukae hapa.
Kendi.
Tulie waniachilie hapo, sio watanionyesha maneno bana. Kendi anataka nini leo? Ba, shida iko wapi? Yaani mtu hawezi kuwa na family member.
Kuja tu kwa ndugu yako ama usimame kwa ndugu yako tu.
Yaani unaleta vurugu yani muda wote. Yaani mtu hawezi kaa na family member wake.
Leo nipo na Kendi hapa, leta upuzi uone.
Ulikuwa unataka kumleta nyumbani huyu? Hawezi, haiwezi.
Alikuwa ashajipanga mlete.
Hakuna kitu kama hiyo. Huyu. Hebu ngoja. Ulikuwa serious na huyu?
Sikuwa najua, lakini daktari yupo.
Kwanza unaitwa nani?
Rehema.
Aya. Kutoka Mombasa. Rehema, Mombasa wanaitwa majina kama hiyo.
Yeah. She's my cousin. Kutoka kwa kina mama.
Okay.
Kazini yangu.
Wala Johni.
Kazini yako.
Mnataka kujua kwa nini into details ya nini?
Yes, daktari.
Si umesikia kazini yangu.
Ama ni kazi ni kazi. Lakini daktari ashasema ukweli, si mambo, hakuna mambo na mapenzi, ni family member. Daktari, yes.
Ndio, yule ni familia.
Hapo.
Wala badala ya Devi kupoteza muda eti kaandalia Kendi kwenda wapi UK. Wacha familia iende mwanzo. Kurukuta mantelele.
Na Kendi amebeba kitu barabara kwa mkono ni ya nini?
Hii ni zawadi ya daktari. Si unaona mimi sina ubaya leo na yeye.
Kwa zawadi ya daktari.
Eti
Sasa nikuja hapa kwa zawadi. Nanasi daktari leo tunainyorosha mbaya mbaya.
Joni, Kendi anatumwa tu eti analeta nanasi hili.
Daktari.
Nanasi gani hilo?
Hii nanasi nimenunua tu nikikuja on my way nikasema since
Wala
Umenunua wapi?
mnanionanga like a bad person. Nimenunua tu hapo kwa barabara nikikuja by the way ni 180 tu. Nikaona hiyo si pesa ya kunyima mtu kumletea since anakusaidia.
katika maongezi ya Kendi waweza dhani mtu mwema kweli, ila vituko vilivyomo pale panzi tu. Joni,
Daktari ni kwa hivyo si nanasi.
hilo sio nanasi hilo. Alipewa hilo. Wafahamu tulimtimua yule mchawi wake kule mitini,
Yuko ni wapi huko Mombasa? Ni ulisema ni
kule Kaya Kinondo huko chini chini kule bichi.
watu wanajua Kaya Kinondo, tulifika hapo. Watu wa Mombasa wanajua Kaya Kinondo ni nini? Ni nini inapatikana majini? Si ndio daktari? Waambie ukweli.
Ndio, wala Kaya Kinondo mambo ambayo yapo pale huwezi kuyaeleza, na wala sio wote wanaweza kwenda pale, wachache tu. Ila Kendi baada ya kutimuliwa kwa yule mganga mchawi yule, kamtafuta mwingine eti kamlagai kwamba peleka nazi ili mpe DT. Wafahamu DT Johni?
Yes, daktari, DT.
Ndio,
DT ni D ni nini?
Daktari Tanga.
Oh. Alipeleka nasi umeletea DT.
Hapana.
Daktari Tanga. Nataka kumuua, kummaliza nguvu.
Sina hiyo time. Siwezi maliza nguvu.
Wala Johni, kwa kuwa linaonekana nanasi, kisu hicho kitakatwa hicho, wala tutakibonda tu, hakuna kitakachofanyika.
Yes, doctor. Kwa hivyo tusambaratishe nanasi.
Ili litasambaratishwa lote hili, wala matumaini yake ni kwamba ataweza kukamilisha shughuli ambayo hawezi wala hata kuianza.
Alileta akumalize. Kwa hivyo utaichukua? Ama nichukue nipasue daktari?
Johni, chukua hilo nasi hilo, nipo hapa, hakuna kitu anachoweza
Semaje daktari? Nilikuwa naangalia kuna mtu alikuwa ananiita huko nyuma.
wala nakueleza nanasi hilo kwa macho ya kawaida sio nanasi.
Sichukue kwanza wewe.
Nitakueleza John, wacha alibebe mwanzo achoke, maana ni nzito.
Niko na haraka, niko na haraka kweli. Nilikuwa naona kagiza.
Naelewa Johni, wafahamu masaa yamesonga yale. Kendi, Kendi upo?
Yeah, daktari niko.
Kwa hivi leo umefahamu kwamba mimi ndiye daktari DT.
Sasa yako ni pole. Ndio. Wewe ndio DT. Daktari Tanga.
Ndio, wala Kendi alijiona jeuri sana. Kendi, nilikueleza kwamba unaweza kuwa mtu mwema,
Mi si mbaya daktari, ni ile tu unaniprovokingi. Like tena mi sipendi kuprovokiwa.
wala siwezi acha kukueleza ukweli.
Daktari, nilikuwa naomba tukae hapa daktari, director tuambie ukweli. Naomba tu tukae pande hii, lights tumulike, giza inakuwa. Director wetu amekimya tu kweli kweli.
Ni sawa, ila amekimya kama ino hapa maino.
Haina hajaongea kitu daktari yako tu. Hatujui shida amekuja kufanya nini hapa daktari.
Ino, una tatizo gani?
Sasa nikuulize John.
Unataka nini?
Mimi niko na swali.
Nani amekuleta hapa? Umekuja kufanya nini? Haujakwambia ukuje. Umekuja na nani? Nani amekudirect huku?
Wewe usijali venye nimefika.
Najua nilikuchukia.
Sasa kwa nini unanichukia?
Haya, ongea.
Ino,
Okay.
tupo hapa, wala zungumza, maana una matatizo yako yaweke wazi.
Nikuulize.
Unauliza nani?
Ndo naongea na Kendi. Yaani Mama kuniaibisha kabisa.
Huyu ni yule kijana walishikana na huyu msichana. Ni huyu wanaita Ino. Ushamuona? Ni huyu Ino.
Unaitwa Ino?
Eh. Maino kweli.
Na jina lake linaendana na venyako.
Unaona
Jina linaendana na venyako. Ndio Ino.
Eh.
Huyo wanafaa washikane naye sababu wanaendana tu kabisa.
Wanakwamana kwa kitanda.
Ndio huyo alikuwa naye.
Eh, huyu walikuamana na huyu kwa kitanda. Walitusi daktari.
Hao wanaendana ndio wamekuwa kikula pesa zangu pamoja.
Wakakwamana kumbe alikuwa na mapenzi. Eh.
Sasa ndio amekuwa akikula pesa zangu. Huyo anaitwa Ino.
Alikuwa alienjoy siku nyingine huko.
Huyo naye
Na alikutusi akasema eti nywele yako una nywele kama lori imechelewa hapa nyuma.
Unajua sijui kubishana na vijana wadogo. Yeah, yeye na mimi naweza mpia maisha. Yeah. Sasa yeye kama anaenda kukwama kwa wasichana wanawake, yeye ongee tu shida zake tu tumsaidie.
Aongee tu, si ndio? Haya.
So wewe ndio umetoka majuu, si ndio? Na kwanza umekuja kufanya nini?
Amekuja kututembelea sisi.
Kwani sifai kuja nyumbani? Hivyo hapa ni kuja Kenya, hivyo sifai kuja Kenya.
Ah, sina shida na hiyo, shida yangu ni moja. Wewe kwanza ulikuwa bwana sister Kendi? Ilikuwaje mpaka unakuja?
Unajua ukisema jina bwana, mimi sikuwa nimefanya ndoa yoyote. Hakuna ndoa nilikuwa nimefanya na sister yake.
Iko hivi, ulikuja kutoka majuu, ukashuka JKIA. Ukakuja na ma wheelchair. Drama zilikuwa za nini?
I was not coming to her. Mimi sikuwa nakuja hapa kufanya drama yote. So we are not arguing.
Ngoja.
Si ndio? So unataka
nisikize.
Korokota mantelele mambo haya Ino. Kwa hilo unataka vita tena?
Nini unataka nini haswa, unataka nini?
Ngoja niongee. Ukatoka majuu ukashuka kwa nini? Unakuja na wheelchair. Sister Kendi alikuwa bibi yako, si ndio? Anakuletea maua kwanza ukasema ni sunflower.
Sasa si sunflower. Ya unaweza pata yeye hata hakuwa anajua amebeba nini, alikuwa amebeba sunflower. Si ndio alikuwa amebeba sunflower.
Ngoja nijieleze.
Ah, harakisha basi.
Unajua unajieleza ama unazidi kujirudia? Wewe mpaka tujue unataka nini kwa hii maisha. Wewe umekuja Imetokea wapi hapa?
Sunflower imefanya nini?
Okay, wewe unataka nini? Unataka pesa?
Umesikia niko na shida ya pesa?
Ama umekuja nimekunyang'anya nani?
Okay. Si ngoja nijieleze.
Wewe umesema unajieleza mara mingi sana.
Tulia, relax. Relax bwana.
Unajua hatuna muda.
Ngoja ajieleze. Haya, jieleze mgonjwa. Umefika kwenye daktari, jieleze.
Sasa mnanipea time mama?
Ino wala
Ukitaka uongee kutoka leo mpaka miaka 10 ijayo wewe ongea.
Unaona hata Kendi, hata Kendi huyu ni nani?
Huyu. Si ni mtu wangu anakuanga housemaid.
Housemaid.
Housemaid mwenye
Unaleta housemaid huku? We.
Sasa unasikia
Hata ama amejileta, usikie kiulizo amefikaje.
Hey housemaid.
We, si ulisema huyu ndio amekuwa na yeye. Na huyu Huyu anakuwa na housemaid na wameleta hapa.
Na housemaid.
Mbona Kendi anajicontradict
Huyu Kendi hapendi, hataki huyu jamaa. Huyu jamaa anajiforce kwa Kendi saa hii. Kendi ashamtumia, ashamtupa kama uchafu.
So Kendi na yeye mbona hajaribu kujieleza?
Kendi
wala mambo ya Kendi utayaweza Devi. Kendi muache tu.
Wewe mimi daktari.
Daktari Nanasi iko hapa. Hii mambo ni mingi.
Kitambo.
Hii mambo inafaa daktari wa Wajipange siku nyingine wakuje kama wamejipanga.
ili John.
Acha niangalie director.
Wala Kendi ulileta nasi ili si ndio hilo? Nipe hilo nikuoneshe. Nanasi ili.
Nashikilia vizuri.
John.
Na Kendi amefurahia, amesema ushikilie vizuri.
Wala mpango huo wote hauwezi kwenda sawa John. Chakula hichi unapo
tu nini endapo unajua mimi na
lishike ili John.
Alileta kumalize.
Wala tutalibomoa, aibu inawakuta wenyewe ndio.
Eh?
John.
Sio sahi. Aenda kubomoa kwa nyumba.
Ah, usibomoe. Hiyo ni pesa yangu. Hiyo ni pesa yangu.
John, unaona hapa mambo ya nanasi kwanza tulia. Hii ni pesa kidogo. Unajua mnaleta maneno fulani yenye haifai.
Si nanasi, daktari ashasema. Sasa huwezi
Devi.
Sijakataa. Sasa unajua mimi nina machungu fulani hapa. Asijakataa, mimi nina machungu fulani hapa. Umeleta kijana fulani hapa, huyu amesema ni housemaid. Huyu naye amekuja kujieleza, ameshindwa kujieleza. Ama sisi wewe uliniambia kuna mwenye alikuwa
Cheki, unipatie time.
Umepewa time. Umepewa time hujui kuongea. Umesema kitu nimesikia ni sunflower, airport na wheelchair.
Upuzi ule unatushika wewe kijana, zungumza.
Umekuwa na claim hapa tuwezi
Mkono chini.
Mwambie.
Naweza kuvuruga pia wewe.
Sawa. Jaribu, hebu jaribu. Kama hujawahi kupigwa na mwanamke kijana, nitakutandika.
Hebu nijaribu. Nijaribu nikuonyeshe. Ukishachoka kuwa housemaid sasa hivi utakuwa marehemu.
Huyu si housemaid wake, huyu unasikia wamekuwa na nini?
Ni vilalanishi.
Yeah, they have had a thing going.
Kilalanishi.
Vilalanishi.
Well, they had something going on.
Mlaliwa na mlalio. Aha.
Atakufuruga.
Ah, mlalio. Mia uwezi. Ah, labda ukajaribu mwingine. Mimi hapa nitakuvunja.
Na huyo ndio Kendi. Kendi, wewe ndio dawa ya Kendi naona.
Huyo Kendi mdogo. Mdogo tu hivi.
Usinilete kienyeji yako na ya kienyeji. Mkubwa wako iko wapi? Wewe nyamaza sasa, hata una pesa. Sasa nini?
Usingoje niongee.
Wala John.
Wewe ni maskini tu kama mimi.
John.
Maskini na amekuwa.
Makasiriko yaliyoko hapa.
Sasa ni nikuulize.
wala utapenda.
Ulikuwa umeweka na pesa
Imeanza kuwa mzito daktari.
Naelewa hilo.
Kuwa mzito ama.
Ni nzito hilo, la stahili ile kupewa adabu ile. Gonga hilo John, chakula hicho. Kurukuta mantelele. Wala unajua kwa nini hataki lipasuliwe?
Yeah.
Kendi lilete hilo, si ulikuwa umenipa. Wala ulidhani ujeuri wako utakupeleka sehemu yoyote ile. Ilete hilo. Nipe. Kurukuta mantelele. Johnny.
Yes, daktari.
Ili wala katika akili ya Kendi alidhani kwamba laweza kutudhuru sisi, ila tutamuonesha kwamba huwezi kuturoga kwa chakula, tutaila tu na tuzidi kuwa vile vile tu.
Nipasue kabisa tena.
Endelea na shughuli Johnny. Nzuri hilo. Ligonge hilo. Nani anataka kula? Johnny, kula hilo. Ino chakula ipo hapa, wala cha bure hichi. Kendi wala siku zote anakuchukia. Ino kula.
Wewe daktari hata ni mtiaji.
Wala ino ujeuri, mimi siupendi ujeuri huo.
Pia wewe onja hii.
Kendi, chakula hichi.
Director ameninyang'anya.
Wala siwezi kulikula.
Daktari.
Kendi, lipo hapa. Chakula kitamu hichi ulikuwa umemletea dokta.
Mimi naongea ongea tu mambo nasikia tu rohoni.
Shika hili Kendi. Johnny, mpango umefeli, hasira limejaa.
Mna sarakasi sana.
Chakula cha kawaida hichi, kula hichi.
Tuko na sarakasi. Director ndio mkali. Angalia director.
Si unaona huyu kijana alikuwa njaa hata yeye. Wewe usinipige na hii. Huyu
We vipi? We vipi? Hebu Hebu muone huyu.
Daktari. Uko hapo na unaangalia maneno yote yakiendelea.
Devi.
Wewe huyo housemaid wako amechoka kuosha vyombo, amekuja hapa kuchapa watu.
Mambo madogo.
Daktari, yani mimi nimekuja nimevaa hivi. So kijana anaweza maisha yangu sasa.
Hawezi kufanya lolote.
Hebu toa mtumba wako hapa, songesha kule.
Uma tu.
Sumu ina wenyewe, hiyo sumu ya wenyewe.
Uma. Ino.
Rema.
Ino ni kana wacho mpango mbona onji nanasi daktari.
Rema upo?
Nipo.
Kula hichi. Nipo hapa.
Daktari tutakufa na director. Tusaidie daktari. Tutakufa na director sisi wenyewe tumekula wawili. Daktari. Tutakufa. Ama inanifanya mwendo wa simu.
Wala hamwezi kufa Johnny.
Kwa daktari, unajua kuna maneno hatujui yanaendelea hapo, unaona?
Devi.
Yaani umetulia.
Wala Devi.
Kijana mdogo ananishika.
Devi. Wala mambo yangu yanaenda na utaratibu.
Director tutakufa?
Hicho anachofanya huyu wala upuzi tu.
Ah, nyinyi msafiri salama, mnakula uchawi.
Johnny, Hamna tatizo.
Daktari. Ni kule tu.
Rema, kula hichi. Hakuna sumu hapo. Wala nimeshalikamilisha. Bomoa hilo.
Bomoa.
Na ni tamu, huu uchawi ni mtamu.
Haliwezi kufika sehemu.
Tukufe wengi.
Kendi.
Huu uchawi ni mtamu nakwambia.
Daktari akishakwambia wewe bomoa tu.
Kendi. Upo. Kendi anahisi vizuri kweli kweli.
Angekufa matatu manne hivi. Ili inaonekana dogo.
Kufa dereva, kufa makanga. Waende wote.
Wala hakuna anayekufa. Devi.
Daktari.
Nimetaka uweze kujionea mambo ambayo yapo hapa.
Sasa unajua hata mimi nimekuja hapa, nimefika hapa naanza kushtuka, nimeona Na Ino. Kendi anataka kujieleza huyu ni nani? Kendi anasema ni house?
Housemaid.
Sasa housemaid anatokea wapi na yeye ndio ulikuwa umeniambia tu huyu ndio kijana alikuwa maana yeye.
Ni yeye huyu.
Haya ni mambo ambayo yamekuwepo.
Wote wawili wamekuja kufanya nini? Wamekuja kunitafutia nini wote hapa? Sababu mimi nilikuwa na shughuli zangu kuja kukuona na kuona daktari.
Ni tamu sana.
Devi. Kile ambacho uelewi, Kendi amekufuata wewe.
Daktari amenyang'anya.
Kwa sababu nataka
mwacha enjoy azungumze tu, wala ataliregesha hilo.
Okay, Devi. Unaitwa Devi, si ndio?
Si naitwa, si umesikia naitwa Devi.
So mimi niko na issue, sawa? Kitu imenileta hapa kuna vitu nataka kusolve, sawa?
Ino una dakika moja tu.
Sawa, acha nijaze na dakika moja. Mimi nakuja nataka kusolve, sawa?
Unataka kutengeza nini Ino?
Daktari Ino ananga maneno ya
daktari nipatie time,
Ino wala sisi tunastahili kwenda sehemu nyingine. Unaposema so.
We, mimi nimekuja nini? Cheki, unampenda Kendi? Niko na swali. Unampenda Kendi?
Wala mkono huu, toa mkono huu, una tatizo lipi?
Mimi si ngoja niulize swali. Okay, unampenda Kendi?
Mimi simpendi Kendi.
Yeah?
Hampendi. Umeridhika?
Yaani hiyo ndio swali imekuwa ikikusumbua tu. Wewe ungesema uko na njaa, huyo angesema ako na njaa sana kuja kuniuliza juu ya mapenzi, angesema ako na njaa.
Asaidiwe.
Asaidiwe.
Unaona tumebomoa. Eh? Tushabomoa sisi. Director, mkono wa director ndio hii.
Gorogotamantelele. Johnny.
Yes sir.
Ya sasa yamekamilika.
Ndio daktari.
Kile ambacho nilitaka kionekane kimeshaonekana.
Yes, yes mister.
Mi nataka nijue kama Kendi ako na msee. Sawa?
Msee yupi? Anaitwa msee.
Anaitwa nani? Devi.
Devi from where?
Mimi sijui majuu.
Majuu wapi? Hakuna
US ama UK, I don't care.
US eh? Unatoka US bro? Wapi?
Okay.
Ndio kijana anajikoroga.
Ona, unaona anajikoroga tu, hiyo ni hali yake.
Asi bora ni majuu.
Wala ni wazi kwamba hii hana lolote la kusema. Kendi.
Amechanganyikiwa huyu. Huyu amechanganyikiwa, labda dera itamfaa.
Mbona
Maid yafaa kuvalishwa dera huyu.
Mbona Kendi Mbona Kendi ya bongi?
amechanganyikiwa?
Kendi.
She's not talking anything.
mipango yake.
Mmekula uchawi wa Kendi.
Sio tume. Sema hivyo.
Ndio tumekula. Tumekula uchawi wa Kendi.
Au
mchawi wako afariki. Utatuambia tu.
Shakufa.
Kendi.
Kendi sasa kuna stress sasa hii.
Kendi upo? Mimi ndiye daktari hapa, wala ugaidi umekufikisha wapi Kendi?
Hata daktari anatambua ni daktari.
Ndio anafahamu hilo kwa kuwa alienda katika yule mtu wake kule bichi akamkosa, kapata makopo tu, wala hayupo tena. Sasa wala akaenda sehemu nyingine akalagaiwa eti aje na nanasi ile atudanganye tule, wala nile mimi
ukufe
nife, wala haliwezekani hilo. Nimeshalitakasa hilo John, ukiamka kama umekufa nieleze utakufa.
Nitakuelezaje daktari? Nimekufa. Daktari nitaelezaje ama Devi unaonaje? Nitakuwa nimeelezaje?
Wala
maiti hawezi akaelezea.
Mimi nao kwa kusema tu kweli nimependa daktari sana. Ametufungua vitu nyingi sana. Wewe unaona kama sasa tuko na Kendi na zungumzi. Alafu na huyu kijana wake. No, hawa sasa walikuwa wanaendana na watu wawili.
Hao waoane tu.
Mama mwenye nyumba.
Hawa
Sasa nikuulize, wakioana huyo atakuwa mama mwenye nyumba au? Naona kama vile yuna umama.
Cheki.
Ana umama kweli.
Ndio huyu ana umama. Au wakioana labda awe mama kwa mwenye nyumba huyo.
Semeni pia mtasema, lakini sisi ni
mama bali. Jambo mama.
Mimi na Kendi hatuachani. Sawa?
Unasikia umwachani.
Kendi si uroge huyo mtu basi. Si uroge ino. Ino ndio mnyonge mnyonge.
Mwenye tu amekula hiyo pineapple, si lazima ikuwe hiyo pineapple. Kesho unaamka kama uongei.
Daktari umesikia maneno?
Wala upuzi tu John, utakapoamka sema haha, utasikia sauti yako ipo.
Sawa, nitakupigia kesho daktari, leo niende nilale na wewe huko.
Wala John, sehemu yoyote utakayokuwa mimi nipo.
Ah, mimi nakuaminia. Mimi niko sawa, kesho siongei.
Siwezi toka TZ, juu sasa ina haijatoka Kenya.
And then you come and spoil my thing.
Nanasi imetoka Tanzania.
Nimesema umenunua So umetuambia umenunua hapa barabarani.
Sio hapa kwa si ndio?
Sijui 180.
Eh, amesema 180.
Nimenunua barabara nikitoka Tanzania nikiingia na manga. Sasa nimebuy kwa barabara. Nimesema barabara gani?
Yaani
Umesafirisha uchawi feki. Umesafirisha uchawi feki.
Wala Johnny.
Ah, mimi mbona niwe mshirikina?
Johnny.
Mimi mbona niwe mshirikina?
John mjinga.
Wewe wajirusharusha kwa mwanaume ambaye hakutaki, msichana.
Pesa, hujui pesa,
Upgrade yourself.
Chanuka ujue pesa.
Jipende, jipende msichana, jipende, jithamini. Hivi wajirusharusha kwenye mwanaume.
Unajidhamini uko na TX ama uko na V8?
Ngoja nikwambie, heshima ni muhimu. Ukijiheshimu, hiyo heshima peke yake ambayo wewe mwenyewe unajiheshimu ni ya maana.
Za heshima.
Sawa, Anabishana maneno mengi lakini mwisho wa siku si tumejua ukweli.
Sikulaumu.
Ukweli ushajulikana.
Ukweli ushajulikana. Na mimi sina shida. So hata huyu mimi nina mpango zake. Ndio. So si nilikuwa na mpango wa Kendi ya Asafi.
Ndio.
But sasa huyu ndio naona mimi nina mpango zake. Naona tukienda nikirudi tutaenda naye.
Huyo mtu wako wa familia.
Si mtu wangu,
Mtu wako wa familia, family member.
Juu kieke hivyo unaweza fanya watu waone kama.
Kweli. Na daktari ashasema ni si mtu wako, ni mtu wa familia.
Ndio, familia moja ile.
Kwa kina mama yake.
Ndio. Na wala ni vyema. Johnny, mambo yangu waelewa. Niliweza kuliangalia. Nikaona kwamba wala anastahili kuwa hapa. Aweze kunena moja mawili na wala kuendelea utamuona tu.
Kendi sasa anasikia vibaya.
Kendi wala moyo unataka kumwanguka tu.
Sasa daktari,
Nipo ino.
Nilikuwa nafikiria hivi. Nataka kesho nikutafute tuongee na wewe kidogo.
Wala unanitafuta nini? Huwezi kunipata ino.
Itabidi nikupate.
Ino nakueleza kwamba haliwezekani hilo.
Juu nimekuja hapa naona hakuna mtu ananisikiza, kila mtu ananicheka, so
kwa hilo una jambo la busara nikupe sikio.
Tutaongea tukiwa peke yetu.
Wala utamweleza John atanieleza. Ni sawa hilo?
Sawa.
Johnny, Ni wakati wa kuondoka.
Yes sir.
Maana unastahili kwa ile sehemu niliyokueleza uagize vitu vile. Kwa hilo ni wakati sasa. Devi, Mimi naondoka, ila tutapatana, nitakueleza mengi na wala kwa utulivu ulionipa na ile imani ile, wala utayaona mambo mwenyewe.
Daktari. Nashukuru sana. Sasa lakini niliambia John na surprise yako. Kwa zenye umenifanyia.
John, Wala mimi sina tatizo, ila lisikusumbue hilo, maana mimi wala ni wajibu wangu kutenda wema, na wakati wote napomfanyia mtu jambo hili, maana John anafahamu vyema, natumai amekueleza.
Nashukuru sana.
Mimi wala namwamini Mungu, na Mungu anaponipa uwezo wa kufanya masuala kama haya Nayatumia vyema.
Ino analia. Daktari ino analia.
Mwache ino yule.
Ino analia.
Ino ana zake tu.
Pole ino.
John.
Kitu ya kula kuenda kula sapa.
Ino wala ulimpa makao.
Unataka kwenda kula sapa?
Tunaenda na Kendi. Sasa unataka niende wapi?
John.
Unaenda kula Kendi. Unaenda na Kendi. Nimeuliza una kitu ya kukula sapa?
Chakula ni mingi. Lazima tukule.
Changanyikiwa.
Amepika.
Kendi amepika.
Si alitoka mapema nikamfuata.
Kendi alikuonyesha asali mpaka umechizi.
Si nilimfuata mpaka hapa. Alitoka mapema nikamfuata.
Kwa hivyo ulimfuata kutoka nyuma pole pole.
Si ndio? Si tunakaa pamoja.
Hatukai pamoja, nimekupea kazi. Mbona una confuse statement?
Ako tu kazi bado.
Kazi gani? Kazi ni mingi.
Kurukuta mantelele.
Exactly.
Pia kulalia ni kazi.
Mlaliano pia ni kazi.
Ni kazi, si tunashare bed.
Hata kukaa hapa bado ni kazi.
What do you expect?
Everything is work.
Johnny.
Yes.
Wala watazungumza hawa, wanaelewana wenyewe, waache tu. Johnny, twende.
Twende.
Kurukuta mantelele.
Sisi tumeenda. David twende. Sitaka tuende hata tuate Kendi na Kandi. Kendi na nani huyu? Kendi na mwenzake.
Wala wanajifahamu wenyewe.
Lakini tumeshukuru daktari leo ametusaidia sana.
Yes.
Wala David, nilikueleza kwamba nitahakikisha unafahamu ukweli uliopo.
Daktari nimeshukuru sana. Umenifungua, nimekubali sana.
Na sasa wewe shughulikia Mwenzio familia moja ili usimuache eti kisa wasichana kule kule tu.
Siwezi
Ni sawa hilo?
Ni sawa hiyo daktari.
Kwa hilo John atawaelekeza sehemu ambayo mtaelekea mnapoenda, nawe John.
Yes daktari.
Utanifuata kule, tunastahili kufika kule kabla kuchelewa. Ndio.
Sema tunaenda Tanzania.
Ndio, tunaendea Tanzania.
Kisii, unasema pia Kisii.
Ndipo maeneo yale yote tunastahili kufika.
Tunafika.
Ndio, na wala usisahau M23 lile la Kongo tunaelekea kule pia. Ndio.
Au sio?
Kurukuta mantelele.
Shaka sheba.
Shaka hilo.
Au sio daktari? Napenda kazi yako safi.
Wala ndio wajibu wangu John. Na maana wakati wowote ninapofanya vile
Hivi amekuja na gari. Au sio daktari?
Borokota mantelele, baraka lake hilo.
Naingia kwa BMW. BMD.
Ndio.
Watu wangu napenda sana ni msubscribe. Kawaida yetu ni kama kawaida. Bye bye.
Usijiulize kwa nini Johncena inatamba. Usijiulize mbona Silver TV inatesa. Chochote le wewe unataka, usiende mbali utapata hapa. Hata kama uko far, ungependa kujua kama unapendwa ula. Tuma namba yako location, tutafanya unachotaka. Uwe mwanabiashara, uwe msanii, promotion tunafanya. Watch, subscribe, share, follow, follow. Watch, subscribe, share, follow, follow. Johncena TV number one. Kila mahali tunatamba. Johncena TV number one. Kani burudani tunawapa. Johncena TV number one. Ai, mapromo tunafanya. Johncena TV number one. Home of loyalty test tuko hapa. Mwaga, you have somebody. Ungependa kujua kama anakujali ama you are just nobody. Just make a call. Johncena Silver TV ni namba moja tunatii, au wengine wafiki. We are running this time. Big up mashabiki na marafiki wanaotaka tufike far. Mungu awabariki, azidi kuwapa uzima kila mara. Grab your phone, make a call, and everything will be alright. Loyalty test, brand promos, I'll be online waiting for your call. Johncena TV number one. Kila mahali tunatamba. Johncena TV number one. Kani burudani tunawapa. Johncena TV.